Our viewers, today we want to thank God for giving us opportunity to be here today.
Check.
Yes, we are saying that our viewers want to thank God for giving us opportunity to be here today to have the word of God. And the Lord is going to minister to us. So welcome so much for this online service. And we want to believe God is going to minister to us in a voice that he can understand today in the situation that our country is in. So I want to pray for the man of God so that he may come and minister the word in the name of the Lord. So let's pray. Our Father, we want to thank you today because of giving us this opportunity, our Father, to hear your word, O God. We want to thank you for the minister of your word today. God, we pray that you are going to minister to him in the name of the Lord. As you minister to every viewer that is going to listen to this message of today in the name of the Lord. We pray that your word is going to come with revelation from heaven. In the name of Jesus, we pray and give thanks. We want to thank you, our viewers. We know that you are going to stay tuned as the man of God comes to bring the word for us. So welcome the man of God so that we may hear the word of God. Welcome so much. God bless you.
Amen. I take this opportunity to invite and to welcome you to our service. And today, the Lord has a word for us, and we thank God. I want to read the word of God from the book of Acts, chapter number 27, from verse 21. The Bible says, after the men had gone a long time without food, Paul stood up before them and said, Men, you should have taken my advice not to sail from Crete. Then you would have spared yourselves this damage and loss. But now I urge you to keep up your courage, because not one of you will be lost, only the ship will be destroyed. Last night, an angel of God, whose I am and whom I serve, stood before me and said, Do not be afraid, Paul, you must stand trial before Caesar. And God has graciously given you the lives of all who sail with you. So keep up your courage, men, for I have faith in God that it will happen just as he told me. Nevertheless, we must run aground on some island. Praise the name of the living God. And that is the word of today, which the Lord has given me, and I believe the Lord is ready to speak to us. I know you have at one time heard this sermon or this part of the scripture when Paul was being taken to Rome to answer his case before Caesar. And we read from the word of God about whatever they went through when they were sailing in those deep and high seas. One thing that we need to know is that the ship that Paul was sailing on, he was not alone. He had other people. They were 276 persons, including the prisoners. There were the waiters. There was the centurion, and there was the owner of the ship. Na kulingana na neno la Mungu venye limeandikika ni kwamba hawa watu ambao Walikuwa ndani ya ile marikabu. Sio wote ambao walikuwa na imani kama ile yenye Paulo alikuwa nayo. Na tukiangalia tutakuja kupata ya kwamba wakati Mungu anapomnenea Paulo na kumwambia ya kwamba katika safari yao kutakuwa na mawimbi na watagongwa na upepo na marikabu yao itaweza kuharibika. Kuna mambo ambayo iko hapa tunaona. And before I get there, the title of my message is A Voice in the Storms. Ya kwamba God can speak, ama Mungu hata katika hali za utatanishi, katika hali za kuchanganyikiwa, katika hali ambazo zimejaa giza, Mungu anaongeanga. A voice in the storms. One of the problem or challenge which Paul was facing ni kwamba in that whole ship, wale watu ambao walikuwa pale walikuwa watu ambao walikuwa na imani tofauti. Walikuwa na imani tofauti. Maana hapa kitu cha kwanza ni kwamba kabla hawa watu ambao ni washenzi ama ni the pagans, as they were undertaking their sea voyages, they would do some things. Number one, before these people had started their voyage ama safari yao, number one, they had sacrificed to gods to seek the protection of those gods. Walikuwa wamefanya ibada za kutolea miungu yao. Maana safari ya maji ilikuwa either ni safari ungeenda na usirudi. Kwa hivyo they sought protection and they had to make some sacrifices to their gods. And number two, they emphasized so much, they were serious on some things that we call the bad omen, astrological interpretations, and dreams, which sometimes, if they were not taken seriously, they would prevent the ship from sailing. What ambapo ile miungu yao na yale mambo ya ndoto zao na utafsiri wake na the astrologers, wale watu ambao walikuwa wanasoma nyota na wanaongea mambo yenye itafanyika hapo baadaye, walikuwa wameamini ya kwamba if those things were not taken seriously, they would prevent the ship from sailing. Tunaangalia watu wengine ambao wanaitwa the Romans. The Romans, before they started the sail, they would check on the flight of birds. Wangeangalia upande wenye ndege wa angani wanaenda, ndio wasome wajue kama ile safari itakuwa safari mzuri ama itakuwa baya. And also they would seek all forms of divination. Wangeangalia mambo ya vile miungu na wale watu ambao walikuwa wanasoma mikono na wanasoma nyota na mambo mengine, na wale watu ambao walikuwa wanaongea kibahati, yale mambo ambayo walikuwa wanasema. Yeah? Because Romans respected divination more than any kind of prophecy. Eh? Hawakuogopa nabii yeyote maneno yenye anasema, maana waliamini ya kwamba kenye miungu yao na manabii wao waliweza kuambia walipokuwa wanaanza safari, wakaamini ya kwamba hiyo ndio itaweza kuwaongoza. Eh? And now I want you to see this picture of Paul between hundreds of people who have a different faith. Eh? Watu ambao wako na imani tofauti, watu ambao wanasema ya kwamba waliambiwa na miungu yao. I was trying to read na nikaona ya kwamba the people who are called philosophers, a true philosopher consistent with his teaching would remain calm in a dangerous storm at sea. Yeah? Wale watu ambao walikuwa na imani tofauti wangeweza kuketi na wakae imara hata wakati marikabu zao zingepigwa na maji.
Kwa sababu walijiamini na wakaamini kenye waliambiwa na miungu na manabii wao na hao watu ambao walisoma mikono ilikuwa ya ukweli. Lakini hapa tunaona Mungu amenena na Paulo. Because when we read from verse 11 of the same chapter number 27 of the book of Acts, the Bible says, but the centurion, instead of listening to Paul, verse 10 hapo nyuma anasema, men, and this is Paul, I can see that our voyage is going to be disastrous and bring great loss to ship and cargo and to our own lives also. But the centurion, instead of listening to what Paul said, they followed the advice of the pilot, the advice of the owner of the ship, and since the harbor was unsuitable to winter in, the majority decided that we should sail on, hoping to reach Phoenix and winter there. This was a harbor in Crete, facing both southwest and northwest. Now we see Paul trying to advise these people from the revelation, from the conviction that he had, that their journey would be disastrous. They would lose the ship, and also they would lose the cargo which was in the ship. But they could not listen because of the information, because of the prophecies, because of the words which they had received from the astrologers, from the diviners. Na kwa hivyo Paulo ako katikati ya watu ambao wanaelekeza marikabu kwa maji iende ikaue na ikamalize watu. I want to say, because God was with Paul, maana Mungu alikuwa pale. Mungu akaangalia na akaona roho za hawa watu. The Bible speaks of the centurion who was in charge of the winders who are keeping charge or who are keeping the security of the prisoners who are being taken together with the Paul, because by then Paul was like a prisoner. And number two, there was the pilot and the owner of the ship. Hawa watu watatu, the centurion, the pilot and the owner of the ship, walikuwa na ujasiri mkubwa ya kwamba kenye waliambiwa, though it was the winter season, and according to the history, the winter season marikabu ilikuwa inapatana na yale mawimbi na waves na storms, na ingeweza kupigwa mpaka ikaweze kuisha. Lakini wameambiwa maneno na miungu yao, na wameamini ya kwamba safari yao ni safi, na Paulo ako katikati yao. Na in that confusion, katika kuchanganyikiwa kule, Paulo anaongea akiwa mmoja, hakuna mtu wa kumsikiza. Hata anapotoa unabii na yale maneno ambayo amesema Mungu anamwambia, wao hawawezi kuelewa. Ikawa ya kwamba lazima sasa Mungu angepitia kwa Paulo na kukawe na majibu na suluhisho. Nataka kusemaje siku ya leo? In the midst of storms there is a voice. Katikati ya kuchanganyikiwa, katikati ya kutoona ni kipi ambacho kinaweza fanyika, katikati ya kukufa moyo, katikati ya kukosa kuona njia, katikati ya giza, katikati ya mambo yote, God speaks. Mungu anaongea. And when the Lord speaks, wakati ambapo Mungu anaongea, sauti zingine zote zinakuanga irrelevant, hazina maana tena. Wakati Mungu anaposema mimi niko pamoja na wewe, wakati Mungu anaposema sitakuacha, wakati Mungu anaposema niko pamoja na wewe, wakati Mungu anakuambia unapopitia juu ya maji haitakugharikisha, wakati Mungu anaposema unapopitia katikati ya moto, hiyo moto hata hautanuka ile moshi inakuanga ni vile. That is how it is. And I want to say this, haijalishi ni sauti ngapi, it doesn't matter how many voices have spoken, but when the voice of the Lord speaks, mambo yote inasimama na kila kitu kinasimama na inachukua mwelekeo na njia ambayo Mungu ameweza kusema. Paulo ako katikati ya watu ambao Hata wanapoelekea kwa kifo hawaogopi, lakini Mungu anashuka na anamnenea. Na after like 14 days without food, Paul now speak to these men na anawaambia, men, you should have taken my advice not to sail, then you would have spared yourself this damage and cargo. There is one thing I want to say. According to the word, hawa watu walienda mpaka wakaanza kutoa ngano. This was a chartered ship. Haikuwa ni ile marikabu ya kubeba mtu mmoja. Ilikuwa ni kama ya biashara, imebeba ngano, imebeba chakula, imebeba wafungwa, imebeba watu wa aina aina, over 276 people. Now, hawa watu walianza kupata hatari, maana hata walipata marikabu ilianza sasa kuingia ndani ya maji, na ni kama sasa hata ingeweza kuwamaliza. The Bible says hata walienda wakachukua ngano yao, na wakaanza sasa kuitupa kwa maji, ndiyo marikabu sasa iwe nyepesi. Na katika kuchanganyikiwa na katika kushindwa watafanya nini? Mungu akaongea na Paulo. Paulo anawaambia in verse 22, but now I urge you to keep up your courage, because not one of you will be lost. Only the ship will be destroyed. Last night, an angel of God, whose I am and whom I serve, stood beside me and said, do not be afraid, Paul. You must stand before Caesar, and God has graciously given you the lives of all who sail with you. Mungu anamwambia Paulo, anamtokea Paulo usiku, anamwambia, lakini sasa Paulo, lazima ukuwe na nguvu. You must keep up your courage, because not one of you will be lost. Only the ship will be destroyed. Hakuna yeyote wenu ambaye ataweza kupotea. Marikabu itapigwa na kutakuwa na mawimbi, but there is the assurance, no one of you will die, though there will be shipwreck. Hata kama kutakuwa na uharibifu mkubwa wenye utafanyika, hata kama venye wewe uliona Paulo ya kwamba watapoteza vitu, watapoteza ngano na vitu zingine, lakini I the Lord will preserve. Mimi nitalinda, mimi nitachunga kila mmoja wenu ambaye ako katikati ama ako ndani ya hii marikabu. Nataka niseme siku ya leo, this is the assurance that we have. Many things will come and go. Mambo yatakuja yashuke na yapande, milima na mabonde zitakuja na ziende, lakini wakati Mungu anapotembea na sisi, there is always that voice. Kuna ile sauti yenye inakunenea. Wacha niseme hivi, sometimes the voice of the adversity is louder than the voice of God. And I would like to encourage and to challenge you. Don't allow the voice of the adversity to be louder than the voice of God. Usiruhusu sauti ya adui ikuwe juu ya sauti ya Mungu. Usiruhusu sauti ya kinyume, sauti ya kusema haitawezekana, sauti ya kusema wewe ni bure, sauti ya kusema wewe umeisha, ikuwe juu na ikuwe inasikika sana kuliko sauti ya Mungu. Hallelujah. Sometimes in life we tend to magnify the negative things. Wakati mwingine tunainuanga na sauti, tunaiweka vipasa sauti, sauti ambayo ni mbaya, sauti ya kusema tumeisha. Waganga waliongea, the diviners, the astrologers spoke, lakini bado marikabu ikaendelea kuingia chini, wakaendelea kupoteza hata ngano yao. Biblia inasema hata ilifika mahali wakaanza kushauriana ya kwamba wengine wao waruke kwa maji waogelee, waende kando ya bahari. Ni kwa sababu marikabu Imeweza kuwa nzito, lakini Paulo akakataa, akawaambia, no, remember the Lord gave me an assurance last night that we shall be saved. We shall arrive on the other side safely. So no one should try to swim to the other side. Hakuna yeyote anastahili kutoka. Maana sauti iliponena katika mawimbi, when the voice was heard in the storms, it was an assurance. Though the ship will be wrecked, the ship will be destroyed, but God said ya kwamba yeyote aliye ndani ya ile marikabu ataweza kuokoka. Mpendwa mwenzangu, I want to challenge you today. Allow the voice of God. Listen to the voice of God more than you listen to the voice of the adversity. Hold on to the promises of God more than whatever your situation and your circumstances speak. Zaidi ya vile hali zako zinaongea, simama na ushikilie sauti ya Mungu. Mungu anasema niko na wewe. Mungu anasema sitakuacha. Wakati mwingine Mungu hatasimamisha mawimbi. Mawimbi yatakuja. Sometimes the Lord will not stop. Will not stop the storms and waves. But there is one thing the Lord will do. The Lord will walk along. The Lord will walk with you in the storms. So that when you get to the other side, you will give glory to God. You will have a testimony of what our God can do. There are times when we pray to God and He stops the waves. But in this time, God did not stop the wave. But God gave them an assurance that I'll protect you. I'll be your cover. I'll be with you. And I'll be right by saying, the presence of storms is not the absolute time or reason for us to perish. You will go through storms and you get to the other side victorious. You get through storms because sometimes God will not stop the storms, but He will walk with you in those storms. Kuna hii mfano inapeanangwa ya story ya mtu mmoja. He was in a vision. In a dream, in a vision. Na akawa ya kwamba maji mengi yamekuja yakipiga, yakipiga. Na akawa ndani ya ule mto. Na akiwa ametembea kung'ang'ana na ile maji, akaona Mungu amekuja na wanatembea na yeye akiwa ameshikwa mkono na Mungu. All of a sudden akaona ya kwamba anaona miguu ya mtu mmoja ikitembea, na akauliza, God, you say that you are with me, why am I seeing the 2 feet? Kwa nini naona miguu ya mtu mmoja? Mungu akamwambia, when the storms are raging, when the storms are fierce, I, the Lord, will carry you on my shoulders. Na hii inapatana na neno la Mungu vizuri, Ya kwamba when the enemies will come like a storm, like a flood, the Lord will raise a standard against our enemies. Wapendwa, nataka mjue, wakati mwingine Mungu, imani zetu hazitajengeka saa ile tu tuko katika kusherehekea kukula na kukunywa. Kuna wakati Mungu atakupitishia katika jangwa. Kuna wakati Mungu ataleta mawimbi. Wewe utanungunika, utakasirika, utaona Mungu amekuacha, utajilinganisha na watu wengine. Lakini baadaye on the other side utajipata ya kwamba baada ya miaka kadhaa unapoangalia nyuma unasema, it is true, I was not alone. God was with me. Na ni vizuri vile Mungu alifanya yale mambo, ni kwa sababu sasa nimejua, nimeelewa, nimejua. When Job went through so much, in Job 42, 1, 2, chapter verse 1 and 2, akasema, and I have known today that the plan of God cannot be thwarted.
I have been hearing about God, but now I have seen him with my own eyes. Wapendwa, kuna wakati wa kusikia Mungu ako kazini na kuna wakati wa kujionea. Mara mingi Mungu haonekani tu wakati mamilioni imeangushwa kwetu, wakati tumeona maombi, majibu ya maombi yetu yamejibiwa. Lakini there are those times when the Lord atakuja atupitishie katika mambo mengine na baadaye tunatoka na ushuhuda. And because Mungu hawezi kugawana utukufu wake na mwanadamu, tunatokea on the other side na ushuhuda. Malaika wa Mungu akatokea Paulo na akamwambia, Paul, take courage, you will go through these storms. Wengine wangetarajia Paulo angesema, Mungu aliniambia atabeba hii marikabu, ataibeba juu na mabega mpaka ifike ng'ambo ile ingine. Lakini Mungu alimwambia, you must stand before that trial of Caesar. Lazima ufike Roma na usimame mbele ya Caesar. Kando na kuwa ya kwamba utapitia kwa maji na mawimbi na giza na mambo mengi ambayo utapitia, lakini utatokea ukiwa mshindi. The voice in the storms, sauti katika mawimbi yenye inakujanga, na inapokuja unapata ya kwamba inapiga, na baadaye unatokea upande ule mwingine ukiwa mtu ambaye Mungu ameweza kumshindania. Ningetaka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Ezra chapter number 8. The book of Ezra chapter number 8 and verse from verse 21. This was Ezra. Na tunajua vizuri kuhusu Ezra. Ezra ndiye alikuwa wa pili katika kuwabeba Waisraeli kuwarudisha katika nchi ya ama kuwarudisha Juda ama Yerusalemu. Yeye ndiye alitumika wa pili kutimiza ujumbe wa Mungu ya kwamba Jeremiah alitabiri after 70 years nitawarudisha. Na wakati ulipofika ya kwamba Wayahudi warudi, mbele yake akona 50,000 Jews, akona Wayahudi 50,000, na wote wanamtazamia waondoke. Safari kutoka Babiloni to Yerusalemu, it was a journey of 1,700 kilometers. And if you read from the book of Nehemiah chapter number 2, when Nehemiah during the third time went before the king kumuomba msaada, aliomba vitu vitatu. Akaomba the leave of absence, akaomba barua aende msituni akakate miti, na kitu cha tatu Biblia inasema akaambia mfalme, because hii barabara iko dangerous, it had the bandits. Na kulikuwa na historia, watu wengi walikuwa wameuliwa hiyo barabara ya 1700 kilometers. Nehemiah akasema, give me the safe conduct ndio niweze kupeleka watu. Sasa Ezra is here with 50,000 Jews. And the Bible says Ezra alikuwa anamwambia mfalme ya kwamba mkono wa Bwana ni hodari kwa wanaompenda, na Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao wanamwamini. So wako hapa na watu 50,000, na neno la Bwana linasema, there by the Ahava Canal I proclaimed a fast so that we might humble ourselves before our God and ask him for a safe conduct. That is verse 21. And for us and our children with all our possessions. Verse 22. I was ashamed to ask the king for soldiers and horsemen to protect us from enemies on the Lord, because we had told the king, the gracious hand of our God is on everyone who looks to him, but his great anger is against all who forsake him. Ezra anasema, nitaona aibu kusimama mbele ya mfalme nimwambie anipee maaskari wa kutulinda. Na vile nimekuwa nikiambia mfalme ya kwamba mkono wa Bwana uko juu ya wanaompenda. Mfalme alikuwa na maaskari ambao angepea Ezra, lakini Ezra kwa imani aliyokuwa nayo, kwa maneno aliyokuwa anasema hapo mbeleni, he didn't go against his testimony, against whatever the confession he was making before the king. Akakatalia, akasema, Mungu ambaye tunaamini, mwenye nimekuwa nikiambia mfalme, ataweza kutuongoza. Na Biblia inasema he proclaimed a fast. Wakafunga, na walipofunga wakaondoka. Safari ya kilomita 1700. Neno la Bwana likimalizia verse 32 inasema, so we arrived in Jerusalem where we rested for 3 days. Verse 31, on the 12th day of the first month we set out from the Ahava Canal to go to Jerusalem. The hand of God was on us, and he protected us from enemies and bandits along the way. Somebody say amen. Na Mungu wetu akawa nasi katika hiyo safari yote, akatulinda kutokana na magaidi ambao watu wengine wakipitia ile barabara walikuwa wanapigwa na wanagongwa na wanauawa. The Lord protected us from the bandits and from the enemy, and we arrived safely. Tukafika salama, tukafika salamini, maana Mungu alikuwa pamoja nasi. Haleluya. Wacha nikuambie, njia yenye wengine walipitia wakaisha, inawezekana uipitie na utokee upande ule mwingine ukiwa mshindi. Wengine wenye walipitia ile barabara na wakapitia katika ile bahari yenye Paulo walipitia, walimalizwa. Kulikuwa na hiyo history ya kwamba watu waliopitia katika yale maji walikufia kule. Ndio maana wa Roma na the pagans walikuwa wanaenda kwa miungu yao kutafuta msaada na protection. Lakini Mungu akawa na Paulo, akamwambia, nitakuwa pamoja na watu wangu, nitamuongoza, hakuna yeyote ambaye atakufa. Kukawa na sauti katikati ya mawimbi. God spoke and he convinced Ezra not to seek the help from the king, because Mungu alimunenea kwa roho akamwambia, I the Lord will protect you, nitakuwa na nyinyi. Safari ndefu sana, wakatembea na wakafika Yerusalemu, wakaenda wakapumzika kabla hawajaamka kufanya hizo kazi zingine ambazo Mungu alikuwa amewaambia. Nao ninataka niseme mambo kadhaa kuhusiana na hii neno. Na kitu cha kwanza kenye nitasema ni kwamba for a voice in the storms to be heard, courage is very essential. Ili sauti ikasikika, yahitajika watu kuwa na ushujaa katika Bwana. Biblia inasema Paulo akaambiwa na Mungu, you need to take courage. We know what is happening today. Lazima ujipe nguvu. You have to take courage. And not just courage, but you have to take courage in the Lord. 1 Samuel chapter number 30 and verse 6. This is David. Wakati akiwa kule Zikilagi, ametoka kule kwa Wafilisti, na wakati anarudi anapata ya kwamba bibi, watoto na vitu zake na wenye walikuwa naye zote zimebebwa na zimechukuliwa. Yeah? Na Biblia inasema David was greatly distressed, that is 1 Samuel 36, because the men were greatly or were talking of stoning him. Each one was bitter in his spirit because of his sons and daughters.
But David found strength in the Lord his God. Daudi amezungukwa na watu wamebeba mawe, bibi zao, watoto na ng'ombe na mbuzi zimechukuliwa na hana la kufanya. Eh? Lakini kabla hajafika mwisho, kabla hajatoroka, the Bible says, and David found strength in the Lord his God. Wapendwa, wacheni niwaambie, twaweza jitia nguvu na mambo mengi, twaweza jiencourage na mambo mengi, lakini kuna kitu cha maana, kupata nguvu katika Bwana ni kitu cha maana. Kabla hujaongea, kabla hujasema mambo yamekwisha, kabla hujasema hiyo biashara yako haitarudi, lazima uelewe na ujifunze kupata nguvu na kupata kujitia nguvu katika Bwana. You must take courage in the Lord. Praise the name of the living God. Paulo akaenda katikati ya watu zaidi ya 200, kukiwa na the centurion. I believe they were armed. Eh? Maana neno linasema wakati walipoona kama wale watu watatoroka waruke kwa maji. Na ujue askari ambaye analinda mfungwa, kesi haitakuwa kubwa akipeleka maiti, lakini akienda kusema ametoroka, hiyo ni kesi. Kwa hivyo walikuwa naona hata heri wawaue waende na wao kuliko waruke kwa maji waende watoroke. Paul akawaambia tulieni, tulieni, maana tutafika salama. Katikati ya kuchanganyikiwa, sauti ambayo Paulo alisikia akaiongea, akawaambia Mungu ako nasi, akawaambia hatutaachwa. And that is a voice that we need even now. Dunia mzima inahitaji sauti ya kuambia we serve the God who restores. We serve the God of second chance. Before you confess and say you are done, before you confess and say nimeisha, unahitaji kushirikiana na hii sauti ya kwamba marikabu itakwisha na iende, lakini mimi nitabaki. Wapendwa, niwaambie mambo itakuja, economy zimeshuka, mabiashara zimefungwa, lakini sisi tutabaki. Wewe ukikufa na uende, hakuna mtu ambaye atarejesha ule utajiri na biashara. Lakini mambo yakiwa economy na uchumi irudi chini, wewe unaweza simama na uirejeshe. So you are of importance to your family, to this country, to your church and to everywhere. Na kwa hivyo nataka uwe na nguvu katika Bwana. You must take courage like David. Praise the name of the Lord. Number two, you must know that there is the one who fights your battles. Kuna yule ambaye anapigana vita zako. Second Chronicles 20:15. Vita zako zinapiganwa. Eh? Kujihurumia kwako hakuwezi kuongeza hata unywele mmoja. Haiwezi ongeza hata unywele mmoja wa kichwa chako. Second Chronicles 20 and verse 15. He said, listen, King Jehoshaphat, and all who lives in Judah and Jerusalem, this is what the Lord says to you. Do not be afraid or discouraged because of this vast army, for the battle is not yours, but God's, but it's God's. Tomorrow march down against them. They will be climbing up by the pass of Ziz, and you find them at the end of the gorge in the desert of Jerusalem. You will not have to fight this battle. Take up your positions. Stand firm and see the deliverance the Lord will give you. Oh, Judah and Jerusalem, do not be afraid. Do not be discouraged. Get out to face them tomorrow, and the Lord will be with you. Yeah? This is a great army of Moab and Ammon ambao wamesimama wapigane na Juda. Mfalme wao aliyekuwa anamuogopa Mungu Aliyekuwa anaitwa Jehoshaphat akaenda mbele za Bwana akafanya maombi. Bwana, tazama, oh God, the God of our father, Power and might are in your hands. Oh God, did you not drive out the inhabitants of this land before your people Israel? Akaomba maombi, akatukuza Bwana, na Bwana akajibu. Akamwambia, you don't need to fear. You don't need to be discouraged. You need to come from your camps and stand your possession and see the victory that I, the Lord, uone ule ushindi ambao mtapata. Because the battle is not yours. The battle is God's. Beside fighting, beside doing many things, we need to know that there is the one who is in battle for us. Sisi hatuwezi. Silaha zetu za mwili na damu na nyama zaweza kosa kuleta ushindi. But we must look unto Jesus. Lazima tuangalie Mungu ambaye ako vitani kwa ajili yetu, ili akaweze kutupigania, ili akaweze kuwa upande wetu. My brother, my sister, beside whatever you are doing, God is in the battle for you. God is fighting that battle for you. Bwana anapigana hiyo vita kwa ajili yako. Leo ninasimama nikijua Bwana ako kazini, Bwana ako kwenye vita kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Bwana ako kazini kwa ajili ya uchumi wa Kenya yetu. Bwana ako kazini kwa ajili ya mashule na watoto wetu. Bwana ako kazini kwa ajili ya dunia mzima. Bwana ako kazini ili afufue chochote ambacho kimeweza kukufa. Ya mwisho, you need to remember that the one who promised is faithful. Romans 4:20. Romans 4:20 and 21. The Bible says, yet Abraham did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith, and he gave glory to God, being fully persuaded that God had power to do what he had promised. This is why it was credited to him as righteous. Abraham did not waver through unbelief. This weapon is very much used by the devil, by the enemy. The weapon of unbelief. Sometimes the devil will come and he will toss you here and there so that you may lose your focus. You may lose your faith in God. But the Bible says, despite the situation which Abraham found himself in, he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith. I want to challenge some people ambao wanasema wanataka, kama ingewezekana, wanataka warudi 2019. Maana 2019 ndio ilikuwa tamu, lakini 2020 ni mbaya. Excuse me, hayo maneno unafaa uyateme na itoke kwa kinywa chako. Ni kwa sababu lazima usahau na yaliyopita na utazame mbele. Vita ambayo unapigana 2020 ililetwa ikiwa yako, haikuwa ya mwingine, haikuwa ya nchi ingine ikaletwa Kenya. Ni yako, uiangalie, uipige. Daudi hakutorokea Goliathu, alimwangalia, akaomba Mungu, akaongea maneno ya imani, akasema unakuja kwangu na silaha na but I come to you in the name of God whom you defy. Na mara moja Mungu akamuonyesha njia. Alipotegemea Bwana hakuwa na silaha. Bwana akamuelekeza, akachukua tumawe tano na akatoa kitambaa chake cha mfuko. Alipoweka akapigisha hivi, ikamuangusha. You are the solution to your problem. Unapoendelea kusema heri 2020 haingekuja, unataka kuonyesha ya kwamba you are not in this season. Wacha nikuambie, hii season tutapigana, tutapambana nayo, tutaipiga, tutasimama imara, tutaiombea. Milima yote na mabonde iliyo katika mwaka huu yote ni yetu, tutaipiga. Na wacha nikuambie, Utamu wenye tumewekewa mwaka huu ni mwingi sana. Huu mwaka tutafanya maharusi. Huu mwaka watu watanunua mashamba. Wenye hawaendesha gari wataendesha. Tutajenga makanisa. Kwa sababu hata kama inaonyesha mwaka umeanza vibaya, mwisho wake utakuwa mzuri kwa jina la Yesu. Praise the name of the living God. Because there is a voice even in storms. Hallelujah. Ninapomalizia, kuna sauti katika mawimbi. Kuna sauti katika mawimbi. Hata katika kule mwisho wako unapouona, kuna sauti inakwambia fear not. Wakati unaona mwisho wako, kuna sauti inakwambia mimi am the God of second chance. Wakati unaona ya kwamba sasa ni wakati wa kufunga virago na uhame hii town, usikubalishe hiyo sauti. Simama na useme ya kwamba mahali niko ni kwa sababu ya Bwana na sitang'atuka, nitasimama maana niko na future kwa sababu Bwana ako upande wangu. Elijah alipoona venye Ahab ameua manabii wengi, the Bible says he got so discouraged that he fled to the mountains and prayed to God that he should take his life. In 1 Kings 19 and verse 3. Akamwambia Bwana, tazama manabii wote wameuawa na Ahab na ni mimi tu peke yake ambaye nimebaki. Lakini ukisoma hapo Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Elijah, amuka ukule na ukunywe because you have a long way to go. Praise the name of the Lord. Mimi sitakaa mahali nikufe. Usikae mahali ukufe. Usikae mahali biashara yako ishe. Usikae mahali useme tumegonga mwamba na tumefika mwisho. Simama na ukule na ukunywe. Kula imani, kula maombi, kula neno. Kiri kwa kinywa chako ya kwamba bado tuko na kesho. Korona na hizi vitu zote ambazo zimekuja hazitatung'oa, hazitatumaliza. Mambo na mawimbi yako pale. Maana Biblia imesema ya kwamba Paulo akaambiwa, sitaondoa mawimbi yatakuja, but not any one of you will die in these storms. Corona will come and go. We shall remain in Jesus' name. Majina yote yenye yaweza itwa COVID-19 and whatever zitakuja na ziende na tutabaki. Mambo yatakuja na yaende na tutabaki. Inflation itakuja na iende na tubaki. Uchumi utashuka na upande na tutabaki. Maana sisi ndio tutakuwa mabaki ya haya mambo ambayo yamekuja na yameenda. Nataka kukwambia leo, Elijah akaambiwa simama ukule na ukunywe, maana uko na safari kubwa ya kwenda. Nimejibakishia wengine 7,000 ambao hawajainamia sanamu. Na akaambiwa amuka hata ukamwagilia manabii wengine mafuta, maana Ahabu sio yeye Mungu. Praise the name of the living God. Katikati ya mawimbi there is a voice and I can hear it very clearly. Ninaiona. Nataka kuanzia leo uangalie the gaps in your life na uanze kuzinenea, kuziambia hii uwanja nitakujenga. Kama wewe ni pastor uanze kusema hii uwanja nitajenga kanisa. Kama wewe ni kijana useme mwaka huu ama mwaka ujao nafanya harusi yangu. Kama ni wewe ambaye ni mgonjwa useme mwaka huu nitapona. Maana katikati, in the midst of storms, there is a voice, the voice of God. Don't magnify the voice of the enemy. Usiinue sauti ya shetani. Mathayo 4, wakati Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani, Biblia inasema wakati shetani alimwambia ya kwamba sio, akamwambia geuza mawe iwe mkate. Yesu akamwambia aje, imeandikwa. Akampeleka kwenye Deuteronomy chapter number 8 from verse 2 ya kwamba and a man does not live on the bread but by every word that proceedeth from the mouth of God. Yesu alikuwa na jibu tayari. Wacha nikwambie, whenever the devil, the enemy whispers to you, whenever death whispers to you, whenever inflation whispers to you, whenever sicknesses whispers to you, kuwa tayari kujibu na usiseme yes. Usiende ukiinua sauti ya adui, inua sauti ya Bwana. Leo ninataka kuinua sauti ya Bwana katika maisha yako. Nataka kusema ya kwamba utarejea. Hizo milango za maduka zimefungwa zitafunguliwa. Hizo makampuni zimefungwa zitafunguliwa. Maana Mungu wetu ataturejesha. We serve the God of second chance. We will be restored Tutarejeshwa na Mungu wetu atakuwa pamoja nasi, maana ni mwaminifu. In the midst of storm there is a voice. I can hear that voice. Je, wewe wasikia hiyo sauti? Mungu akubariki sana, maana umekaa pale kwa simu yako, kwa runinga yako, na umeweza kulisikiza neno la Mungu. Na hii ni neno ambalo ni lako, ya kwamba katikati ya mawimbi, in the midst of storm, there is a voice that is speaking and saying, I am the Lord God together with you. Ningetaka niombe pamoja na wewe ili Mungu awe pamoja na wewe na familia yako na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tuombeni na tuamini. Baba wetu uishie milele, kuna wakati ambao umefika katika maisha yetu ya kwamba Bwana tukakaa chini tukasema tumefika mwisho, tukaona mwisho wetu umefika, na kama Elijah tukakaa tukasema sasa wote wameuawa na Jezebeli na Ahabu, na pia ni wakati wetu wa kukufa. Lakini wewe Bwana unakuja na sauti inayotuambia wakati wako wa kukufa haujaisha. Unatuletea maji na mkate ili tuamuke tuendelee. Na leo kwa wale wote ambao umenenea Bwana, umewaambia ya kwamba mwisho wao haujafika. Katikati ya mawimbi Bwana uko na sauti. Hiyo sauti inatuambia tusikufe moyo. Hiyo sauti inasema tuna kesho. Hiyo sauti inasema wewe ni Mungu pamoja nasi. Na sasa kwa jina la Yesu natangaza ambaye roho yake imelala, ambaye ameona resolution na maono yake ya 2020 ni kama yamegonga mwamba, naomba Bwana ukafufue roho yake Bwana Mungu. Neno lako ni mkate na pia ni maji. Hiyo neno ambalo umenena nasi Bwana, naomba likamfufue, aone ni kama ndio mwanzo wa mambo mpya, aone ya kwamba this season will not last long. This season will come and go because you are the Lord, the God of our father Abraham and Isaac and Jacob. In the mighty name of Jesus, tia watu wako nguvu. Ninaombea washirika wote, naombea wana Kenya wote, naombea wazee wa mama na vijana, wanabiashara wote, Mungu wa Israeli, wafanyikazi wote, neema yako iwatoshe. Naombea Kenya yetu, naombea rais wetu, naombea serikali yote. Bwana wa mabwana, ile sauti inaongea, tuomba Bwana ukaisukume ifanye kazi, ikasimamisha the sprain, watu wako ukawasaidie na ukaturejesha, maana wewe ni Bwana. Macho yetu yanakutazama, hatuangalii Mungu wa Israeli the diviners, hatuangalii ewe Bwana the fortune tellers, but we hear the voice of God. Kama Paulo, hiyo sauti imesema tusikufe moyo, wewe ni Mungu pamoja nasi. Watu wako uwabariki, neema yako iwatoshe, bariki maisha yao na kila kitu inayowahusu. We love you, we worship you God. Thank you for using me as a vessel because you are the Lord. We love you, we worship you. In Jesus' name we do pray and we believe. Amen. Nashukuru Bwana ambaye ametusaidia kusikia neno. Hapa ni Kenya Assemblies of God, Thika Town, the Oasis of Anointing. You are very much welcome. Na Mungu wetu akubariki sana. Unaweza kuingia kwa YouTube channel yetu ama yangu Reverend Paul Kamau, na kuna jumbe ambazo utapata pale. Bwana akubariki na akutoshe. Na tuseme neema. And may now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Tuko Thika, the entrance of Joy Town Secondary School. Hapo ndipo tuko, utatupata. You are welcome. God bless you. Shalom. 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 Amen. Amen.
All the power belongs to Jesus. Power, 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 power. All the power belongs to Jesus. Therefore no say no get level. All the power belongs to Jesus. Therefore no say no get level. All the power belongs to Jesus. You already know. You already know. You know, say the God I serve is a biggie, biggie, biggie God. Oh. The God I serve is a biggie, biggie.